Shangilieni basi.
Oyo.
Inakuwaje mzee?
Bwana kama kawa Mnyamwezi, fresh kabisa.
Kama kawaida. Eh bana, hivi unachukuliaje kitendo cha mshikaji kumtengeza Yanga akiwa katika hali hii?
Hii ni ishara, wewe si unajua wanawake ni wadhaifu bwana. Kwa hiyo hii ni ishara kabisa kwamba upande wa pili tushawadhibiti na wadhaifu kwetu sisi.
Ndio.
Ndio ishara, mwanamke ni mdhaifu, kwa hiyo jamaa zetu wadhaifu. Ishara hiyo.
Mara nyingi sana mashabiki wanakuaga wanachola kama walivyochola wewe, yani Simba 5 Yanga 0. Lakini wanasemaje hapa?
Wanasemaje?
Wanasema kwani wao wanasemaje?
Yaani Simba 5 Yanga 0. Sio kwani wao. Simba 5 Yanga 0. Wanasemaje? Yaani kwamba kuna namna gani?
Baada ya matokeo usije ukafuta mzee. Inawezekana hii 5 ikahamia huku na 0 ikahamia huku.
Haina kufuta. Na labda nikuahidi kitu, matokeo yakibadilika, yani kio namaanisha kwamba Simba wakifungwa, chukua namba ya simu utajishindia 20,000 kama Simba atafungwa leo.
Leo.
Chukua namba ya simu, ukiona tu umefungwa unanipigia simu, wa mwanangu wa 5-0 vipi, chuma imegeuka, mmefungwa, una 20,000.
Ndio.
Chukua namba ya simu.
Hebu nipangie kikosi haraka sasa hivi cha Simba ambacho unatamani wewe leo kianze.
Bwana, kama kawaida Manula
Namba 1, namba 2, chap chap.
tunamtupa nani huyu? Japo nilikuwa, unajua mara kwanza nilikuwa upinzani.
Kapombe. Ulikuwa Yanga.
Nilikuwa Yanga.
Wewe ulikuwa Yanga.
Nilikuwa Yanga damu.
Kitu gani kimekufanya uhame Yanga uhame Simba?
Moja, mimi ni mtoto wa Kilombero.
Ndio.
Kipa wetu ukimwangalia ni mtu wa Kilombero. Nimetoka Kilombero hapa ninavyokuambia.
Ndio.
Sio mzaa Dar es Salaam, mzaa wa Kilombero, Aishi Manula mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Mtoto wa nyumbani pale Mkamba, mimi nipo Ruaha, nauli asila tu mpaka kwa kina Aishi Manula. Kikanivuta kuja Simba. Kwa bado kikosi hakijakaa vizuri, lakini ni mshabiki wa Simba mzuri.
Ubovu wa Yanga ndio umekusababisha uhame Yanga uje Simba?
Kuja Simba, na kutokana na Simba kuna mtu wa nyumbani bwana Manula, mtoto wa Kilombero pale, na mimi nimetoka Kilombero mpaka hapa Dar es Salaam kuja kucheki game.
Wanasema maisha ni mbadiliko. Endapo Simba itakuwa mbovu pia utarudi tena Yanga.
Haina kurudi tena hapa, ndio imepita hivyo. Imepita hivyo. Hapa bwana ndio imepita Simba damu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kuja Simba?
Bwana waje afu aone la huku kurudi hawezi tena.
Huku kuna raha sana.
Huku kuna kama mimi nilivyokuja ndio sitoki tena. Hujawahi kunitoa tena.
Ndio.
Hapa ndio hujawahi kunitoa. Licha tu ya kuwa mtu wa Kilombero mwenzangu bwana Manula yuko pale, lakini ndo tayari nishazama hapa bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri watu wa Yanga, ukija huku bwana utoki.
Bana mtazamaji, huyu ni shabiki zamani alikuwa Dar es Salaam Yanga Africa, lakini leo hii yuko Msimbazi kwa sababu ya raha, mwenyewe anasema hivyo. Jamani, sema hii zambi jamani. Hii zambi sasa jamani. Hii zambi bro.
Hii dhambi kweli.
Zambi kabisa.
Yaani tutakomoa mwaka huu.
Kweli.
Tutazidi kuwakera. Hapa bado hapa. Huu mzigo tunachukua. Tunachukua tunaweka.
Bro, usishike zambi.
Wewe tunachukua, tunachukua, tunaweka.
Inakuwaje?
Fresh mama anaendaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kitu gani ambacho kimekufanya uje na sanamu alafu ukaliweka shape kubwa?
Yani kilichonifanya mimi nije na sanamu hapa uwanja wa Taifa ni kwa sababu yani Yanga wanajitamba sana kuwa katika mchezo huu, mchezo wa dabi Kariakoo, wanasema kuwa Simba watatupiga. Yani kipindi cha kwanza goli 5, hawa ni watoto. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwachukua kama hawa tunawaoa tu. Hata kama dakika 90 haijafika, sisi tunachukua tu hawa. Na kama unabisha, mimi nipo. Mimi ndio bwana Kamchange mzee wa kuwakera. Hawatoki. Hapa kwa Benjamin William Mkapa hawatoki. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wenzangu wote kuwa lazima tushinde huu mchezo wa leo, lazima tushinde. Kwa kivyovyote vile lazima tushinde.
Kuna gemu ilichezeka hapa kati ya Simba dhidi ya Yanga na Bernard Morrison aliyofungeni goli 1. Mechi ikaisha 1-0. Nilikuwa hapa kwa Mkapa. Una jeuri gani ya kusema leo utamfunga Yanga?
Jeuri ninayo kwa sababu listi yangu imekamilika. Wachezaji kama hao na wasema Bernard Morrison, wakina Mugalu, kwa hiyo tuna uwezo wa kuwafunga kwa sababu Morrison ni mzee wa kuwakera. Mugalu mzee wa kuwakera, Chama yupo, hajaingia Miquissone hapo.
Kwa hiyo hao watu tu wanne watano hao lazima yani hawatoki. Hawatoki. Hawatoki.
Endapo itatokea matokeo yakawa tofauti na unavyofikiria, yani Simba akafungwa leo, itakuwaje mzee?
Tuseme ni mpango ya Mungu, kwa sababu mchezo mimi siwezi kupania kusema kwamba nitashinda au itakuwaje. Kama nimefungwa kawaida, mchezo huwa hauhitaji hasira. Mimi na imani katika chama langu la Simba lazima tuwakere. Na mimi nasema kwamba Simba sitoiacha daima. Na leo siku ya mwisho kwamba hii awamu ya pili Yanga hawezi kutoka.
Nchimbi leo anaweza kafunga, unajua.
Nani?
Nchimbi.
Huyo yani mimi nakwambiaje, katika ile klabu ya Yanga, sawa, hakuna mchezaji ambao anomfikia Miquissone au nani. Hakuna mchezaji yote ambao anaiweza Simba. Hakuna hata mmoja.
Kwa hiyo leo mnawaoa Yanga goli ngapi?
Kama unavyoona goli mbili, sawa? Goli mbili na mahali juu. Tunawaoa. Kama unavyoona mzigo huu. Huu mzigo sisi tunautamani huu. Wanaleta jeuri. Kwa nini watuletee jeuri bwana utopolo? Wana paka paka majivu. I love you Yanga. Kwa sasa hivi hakuna I love you Yanga bwana. Sasa hivi I love you Simba. Lazima tuambie ukweli, lazima tuwape haki yao. Kwamba bwana Simba wameamua kwamba wao sasa wanafanya kazi nje ndani. Yeah.
Sasa huu mshepu nani alikudesignia huu mshepu?
Designer mwenyewe nimeunda mwenyewe kila kitu.
Lakini imeonekana kama umelizidisha sana, sijamuona binadamu akiwa ipo hivi.
Amna, mbona binadamu pia wapo tena zidi ya huyu.
Au ni utopolo tu?
Utopolo. Unajua sehemu ya utopolo inaitwa sehemu chafu. Yaani vitu vichafu siku zote huwa inakaga nyuma. Kwa hiyo watu kama hawa sisi tushawazoea vikojozi, wanakojoa, wanajinyea kama hivyo, watu wa nyuma, Hawa watafika kweli mbele? Hawezi kufika. Mimi nasema kuwa Simba itabaki kuwa Simba kama Manara alivyosema. Leo lazima afe mtu.
Unamwambia nini Haji Manara sasa hivi?
Haji Manara mimi namhakikishia kuwa kama nilivyo anavyoniona, sawa, na nilivyomdesign huyu mtu kuwa leo sisi tunashinda na ndio harusi yetu ya mwisho sasa. Tunafunga mwaka.
Yes, kuna mashabiki wengi wa Yanga ambao sasa hivi hapo nyumbani wanatarajia kuangalia hii mechi katika television. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea katika dabi ya leo?
Mimi naambia kuwa wakae tayari mkao wa kula. Kuwa sisi lazima tule nao. Hatuwezi kuacha. Hatuwezi kuacha kamwe.
Mbona kinyonge sana, hatuwezi kuwaacha. Kinyonge hivi.
Si lazima niwaambie kwamba sisi hatuwezi kuacha hivi hivi. Yaani lazima tumtoboe mtu atoke damu. Yoyote yule mwana Yanga ambaye anaonisikiliza mimi, kamshange mzee wa kuwakera, na nitawakera kweli hapa bado.
Hebu wakele waonyeshe sasa watazamaji wake.
Tunawakera hapo. Tunawakera hapo, tunawakera. Tunawakera hapo, tunawakera. Mchumba tu huyu. I miss you baby. I love you. Toto mimi nakuchukua tu wewe. Asante.
Bwana, mambo sister. Mamge.